Maisha yako na nyakati kuu mbili, nyakati za furaha bila kusahau huzuni. Paula pamoja na Vanny Boy Mr. Chui sasa hivi ni kikono tu kimepita. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii kuna story ni sad moment ambazo zinaendelea. Inawezekana wewe pia ni moja kati ya mafans au mashabiki ambao walikuwa wana wish kuona penzi hili linafika mbali. Mwenyezi Mungu ana mambo yake pia. Wakati huo unamwomba Mwenyezi Mungu la kwako, lakini yeye pia analo la kwake. Nitakufahamisha machache ambayo yanaendelea wakati huu ambao pia kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na drama nyingi sana zikipita bwana. Ukipita pia kwenye mtandao wa Mr. Chui utajionea mwenyewe kwa macho yako kwamba hakuna picha hata moja bwana ya bibie Paula, kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa unajiuliza na tamani pia nifahamu kwa upande wako, unadhani ni smile la aina gani mpaka sasa hivi kwa bibie Fayma atakuwa nalo, lakini pia ni sad moment kiasi gani kutoka kwa mama yake na Paula, bibie Kajala atakuwa anajisikia mpaka sasa hivi. Kuna time mtu mzima Konde Boy alisema kuwa makini sana na upande wa pili, watakutumia, watakuchezea akili alafu watakubwaga. Inawezekana kulikuwa na ukweli au ni nyimbo tu, mambo za hapa na pale, lakini sad moment tulionayo mpaka sasa hivi ni kwamba lile penzi tuliloliombea kwa muda mrefu, kuna kila dalili za awali kabisa ambazo zinaonyesha penzi hili tayari kikono, yani kila mtu anaendelea na maisha yake. Sasa ukicheck kwenye ukurasa wa bibie Paula pale utaona kwamba watu wamepigana unfollow. Yani ukiingia kwenye ukurasa wa bibie Paula tayari amekwisha kumunfollow mtu mzima Rayvanny. Na unafahamu kwenye mahusiano ya hawa celebrities, yani hawa ma superstar, kumekuwa na tabia moja hivi. Kwanza hakunaga mahusiano eti ukute mtu na bebi wake hamna ambaye amemunfollow mwenzake. Hiyo ujue tayari ni disaster. So ukiona Vanny Boy Mr. Chui hajamfollow bibie Paula, basi ujue kuna disaster inaendelea. Lakini pia ukiona Paula mwenyewe hajamfollow mtu mzima hajamfollow dada yetu Vanny Boy hajamfollow Paula, basi ujue pia tayari kuna tatizo linaendelea. Wenyewe wataalamu wa mambo wanasema ukiona manyoya basi ndo vile tena kashaliwa. Wakati napita pita hapa, ilianza kama utani, lakini sasa hivi ndio story ambayo ina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Juzi kati uliona video clip ambayo alikuwa na dance, nafikiri bibie Paula alikuwa na show namna ya kudance, moja kati ya ngoma inafanya poa sana sasa hivi inajulikana kama Awachu au vipi, sijajua kama nimeipatia fresh, lakini baada ya bibie kufanya ya kwake, baadaye bibie Fayma naye akaja kujibu mapigo bwana. Baadaye Kajala akapiga pia kwa mashambulizi kwa kuposti video clip yake akicheza na ngoma moja ya bibie Zuchu inajulikana kama Mwambie wa nini mtu wake kashanyakuliwa. So kumekuwa na dot nyingi zinakonektiwa hapa, lakini nisikuchanganye sana. Furaha na huzuni ni nyakati zote za mwanadamu kwenye maisha. Sasa hivi tukiangalia, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba inawezekana bibie Paula alizama sana kwa Vanny Boy, lakini Vanny Boy Mr. Chui ni mzee wa kuchezea tu. Mwijaku alizungumza machache, alisema kwamba anaamini Vanny Boy hawezi kufika popote na Paula, atamchezea zeni, atambwaga tu. Sasa tatizo mpaka sasa hivi halijajulikana ni nini, lakini juzi kati pia kuna clip ambazo zilipostiwa kupitia ukurasa wa Vanny Boy. Baadhi ya mafansi wakasema kwa staili hii bwana Paula na hiyo shule ulioenda kusoma mama, hatari sana. So tafadhali jisogeze mjini kwa sababu Vanny Boy hawezi kuwa na wewe tu, lazima tutakupiga chini. Warembo ni wengi na wengi wanamkubali. Yani ile DM ya Rayvanny imechafukwa sana. Sasa ona kaje shuleni mpaka sasa hivi. Na moja kati ya kitu ambacho nimekiona hapa, raia wengi wanauliza kwamba itakuwaje kuhusiana na ada, kwa sababu tuliambiwa mpaka mambo ya ada na yazingatia ni Mr. Chui Rayvanny. Sasa kama penzi limekufa, inawezekana bibie Kajala inabidi apambane sasa kulipa ada za mwanaye, kwa sababu P-Funk Majani yeye ashasema hapendi kabisa malezi ambayo anamfanyia mama yake ambaye ni Kajala mwenyewe. Sasa inawezekana Mr. Chui akampiga chini, lakini mambo ya ada nini aka confirm tu fresh, yani akayamaliza kwa sababu hamna baya au vipi? Hatujajua chanzo ni nini mpaka sasa hivi. Inawezekana bidada amempiga matukio Rayvanny au Rayvanny mwenyewe ndo mchokozi, na wengi hapa nimeona mnaamini kwamba Rayvanny atakuwa amewasha moto, yani yeye ndo chanzo hapa, hakuna kingine.
Eh bwana. So nimeenjoy pia kuona comment zenu. Make sure pia unadropisha comment yako hapo down kupitia GOSSIP Gossip Unlock. Zeni tutafahamishana nini kinaendelea kupitia wawili hawa, kwa sababu bado tunasubiri sije kuwa drama zinaendelea, lakini nafikiri hii iko serious sana issue. Naitwa Samba, see you next time.